Ni nje ya majengo ya bunge ya kaunti ya Baringo, wenyeji wakikusanyika kutaka kushuhudia kisa cha bunge hili kugeuzwa uwanja wa masumbwi ambayo ilisababisha wawakilishi wadi wawili kupigwa. Picha hii ikileta uhalisia wa machungu aliyopitia si tu mwakilishi wadi huyu bali pia jamaa zake walioonekana kuvunjwa moyo na tukio hilo.
People started grumbling and fighting. From nowhere, people were fighting Lotela. I fell in that being a victim, and minority leader hit me and hit me on my cheek here.
Inadaiwa kuwa mzozo ulizuka katika bunge hili baada ya wawakilishi wadi wawili kupata idadi sawa ya kura iliyolenga kupata mwakilishi wa chama cha KANU katika bodi ya utumishi wa umma kwenye kaunti hiyo.
Na kwa hivyo nataka niseme kwamba watu wasichukue kama Baringo County Assembly walipigana. Baringo County Assembly hawakupigana. Makosa ilifanyika ni kutosikizana kwa party ya KANU.
Kufuatia tukio hilo, kiongozi wa wengi wa bunge hilo sasa ametishia kumbandua naibu spika wa kaunti hiyo na pia kusema kuwa hatua za kisheria zitachukuliwa kwa wale waliohusika katika mapigano hayo.
I urge him as my colleague, let us be democratic. Mambo ya kupigana na kujaribu kushurutisha mwingine, hiyo ni mambo iliyopitwa na wakati, na hiyo that's a very primitive way of trying to solve issues.
Bosco Marita, Runinga ya Citizen, Nairobi.